Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba siku zote kujaribu kumsahau mtu ambaye ulikuwa unampenda kwa dhati kabisa ni sawa na kujaribu kumkumbuka mtu ambaye hujawahi kabisa kumwona. Wataalam ndio wanatuambia hivyo. Hivi inawezekana kweli? Ebane, mwanamitindo maarufu kutoka Afrika Mashariki Hamisa Mobetto siku ya jana alikuwa kwenye wakati mgumu sana baada ya msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka Afrika Mashariki, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, Mr. CO mwenyewe, kumpeleka Tanasha Donna kwa mamake mzazi siku ya jana. So siku ya jana Tanasha Donna alikuwa nchini Tanzania na alipelekwa kwenye nyumba mpya ya Diamond Platnumz iliyoko maeneo ya Mbezi, Mbezi Beach na hisi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Sio Madale tena, so right now ni Mbezi Beach, na Diamond nyumba hiyo anaita State House. Bana, so siku ya jana Tanasha Donna alikuwa State House, nyumba moja kali sana. Kama unavyoona ni ghorofa moja refu kidogo na mazingira pale nje yanashawishi kwa kweli. So Diamond design fulani kama anaishi kweli kwenye nyumba, sio kwenye kibanda. Bana, hiyo ni zaidi ya Madale, that's why Diamond right now anaita State House. Kama unavyoona kwenye hiyo video hapo, Tanasha Donna alianza kusalimiana na dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz. Pia kuna jamaa mmoja alikuwepo hapo pembeni. Juma Lokole pia shabiki huyu alikuwepo pale pembeni. I don't know kama naye pia ni mmoja wa wanafamilia. Juma Lokole alikuwepo hapo. Kisanga sasa kilikuwepo kwenda kwenye kumuona Mama Dangote. Tanasha Donna alikuwa anaogopa design fulani hivi. As you know, Mama Dangote wengine wanamuita Tyson kutokana na ile issue ya kumpiga Hamisa Mobetto. So Tarzan, Tanasha Donna wengine wanapenda kumuita Tarzan, wanamtaniaga tu. Amekutana na Tyson, lazima awe mpole. So design fulani kama alikuwa anaogopa, lakini end of the day aliingia na kumuona, wakasalimiana, wakakumbatiana and stuff like that. Then after akaenda kupata msosi pamoja na vitu kama hivyo. Chakula chenyewe sio chakula, ni chakula haswa. Kama unavyoona meza ilikuwa imechafuka na vitu kama hivyo. Ebane, sasa mara baada ya Diamond Platnumz kuposti hizo video kwenye ukurasa wake wa Instagram, Hamisa Mobetto design fulani kama hazikumwacha salama hivi, na pia aliposti video clip akiwa anaimba ngoma ya Ruby inayojulikana kwa jina la Alele. Ni ngoma moja tamu sana, ni Heart Broken Song. So alijirekodi akiwa anaimba then akaposti pia naye kwenye ukurasa wake wa Instagram, kisha caption akaandika pole sana moyo, akaweka emoji kakopa, kisha akamtag I am Ruby Africa Alele. Ebane, so design fulani kama watu wakahisi huenda kutokana na ile tukio la Diamond Platnumz akumpeleka Tanasha Donna nyumbani kwao, huenda ndo limemdisappoint Hamisa Mobetto na kuamua kupost hiyo video clip akiimba hiyo ngoma ya Ruby Alele ambayo ni Heart Broken Song, ili kuonyesha kiasi gani ameumizwa na ile swala la Diamond kumtambulisha Tanasha Donna kwa mama Dangote. Ebane, maybe ngoja nikutajie baadhi ya maneno ambayo yanapatikana kwenye ngoma ya Ruby. Anaizungumzia Alele, anasema mimi najua sina thamani kwako, utanikumbuka, nishatenda wema, mimi nakwenda zangu, utanikumbuka. Pole sana moyo, mwaya, najua amekumiza. Nani huyo? Is it Diamond Platnumz au kuna mwingine tena? Ila Mungu yupo, najua atalipiza.
Najua amekuumiza, ila yupo Mungu Baba, najua atalipiza. Pole sana moyo.
So Hamisa Mobetto anamaanisha kwamba Mungu yupo na atalipiza kwa yote ambayo amefanyiwa. Arona atalipiza kwa nani sasa hapo? Da, mapenzi yanaumiza sana jamani. Mapenzi yana nguvu kupita maelezo. That's why wataalamu wakasema kwamba kujaribu kumsahau mtu ambaye ulikuwa unampenda ni sawa na kujaribu kumkumbuka mtu ambaye hujawahi kabisa kumuona. So design fulani kama kuna ugumu mkubwa sana hapo. Na kuna wataalamu wa kizungu pia waliwahi kusema kwamba sometimes your heart needs more time to accept what your mind already knows, kwamba siku zote au mara nyingi moyo wako unahitaji muda sana kukubaliana na kile kitu ambacho tayari akili yako imeshakifahamu, kwamba umeshajua huyu mtu ananicheat. Moyo wako unahitaji muda mwingi sana ili ukubaliane na kile kitu, sio kitendo cha hapo na hapo. So hiyo ndo nguvu ya mapenzi. Sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aliamua kumfariji Hamisa Mobetto kwenye hiki kipindi kigumu.
Kwa kuposti hiyo video clip akiwa anaimba hiyo ngoma ya Ruby naizungumzia Alele, akisha kuandika caption ifuatayo. Aliandika hivi: mama, kwa uzoefu nilionao hili lisikupe tabu kabisa. Sasa waje kama kawaida, as you know, wasoma comment na waandika comment walikuja kucomment kwenye hiyo posti ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, inayojulikana kwa jina la Baba Kaigan huko IG, I mean Instagram. Nikajaribu kusoma baadhi ya comment za waja na nyingi zilikuwa zikimshambulia Mheshimiwa Paul Makonda kwa kusema kwamba pia naye amegeuka Yuda na vitu kama hivyo, cause mwanzoni kabisa alikuwa akimkubali Zari, then this time around amegeuka kwa Hamisa Mobetto. Tuanze na huyu anaitwa Story za Bongo, yakasema Hamisa anaumia moyoni, nyie hamjui tu, ila wanaume sisi dhambi zetu sijui tutatubu wapi. Hakika emoji za kucheka. Yesu anaweza weka earphone muda unaongea naye. Huyu anaitwa Lady J akasema Baba Kaigan unaache kumfariji ili ajiangalia anakosea wapi. Majizo kamwacha, dai kamwacha, why amrudie Mungu huyo, kwamba Hamisa Mobetto amrudie Mungu. Neema Hamisi akasema ila Hamisa anatia huruma jamani, huyu alimpenda Mondi kabisa kutoka moyoni. Mbaya zaidi hajawahi kupata nafasi ya kujiachia na Mondi, alikuwa mchepuko miaka yote. Du, inauma kwa kweli. Huyu anaitwa Shilawadu yakasema afu mkuu tunakuheshimu sana da, ebu acha kututafutia dhambi ndogo ndogo. Hivi mkuu umesahau kwenye sakata la Mondi na Mobetto ulimposti Nazari na kusema kwamba atabaki kuwa mwanamke shujaa kwako siku zote. Mkuu, ebu tuache kidogo katika kipindi hiki kigumu cha Mkenya wetu. Huyu anaitwa Msamba Classic TZ akasema mheshimiwa, kumbe na wewe haya mambo unayapenda akaweka emoji za kucheka. Huyu anaitwa Shufa Haso akasema huyu baba ni Yuda kwa kweli, lol. Kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ni Yuda, yani msaliti. Huyu anaitwa Irene Mwamfupe akasema mheshimiwa, ungeacha kwanza, naona kama sio saizi yako sasa. Da, kuna mambo mengi sana ya msingi mheshimiwa. So huyu anamuomba mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aachane nayo mambo ya umbea, atuachie sisi kina Middle Simba. Huyu anaitwa Tricia VIP Dele akasema Diamond Platnumz, umeambiwa na Baba Kaigan umoe Hamisa, la sivyo uame mkoa. Hakika emoji za kucheka akamtag Mama Dangote, njoo uone mkoa wako huku. Huyu anaitwa Mubashara akasema hivi nyumbu mbona umposti, asikuacha kutafuta kiki kwa Hamisa wewe. So huyu anamwambia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aache kutafuta kiki kwa Hamisa Mobetto. Huyu anaitwa Mudi akasema oya mwamba, mkomalie Diamond aoe, maana amezidi kudanga mtoto wa kiume kama hataki ame mkoa wako. Huyu anaitwa Godi akasema hivi ni kweli kiki ni Hamisa Mobetto? So kiki sio gigi, kiki ni Hamisa Mobetto. Huyu anaitwa Blessing akasema nani kaimba tafadhali, niko nchini Kenya. Blessing ameimba Ruby na ngoma inaitwa Alele. Huyu anaitwa Daytime Diva akasema mheshimiwa unatupeleka wapi tena? Kwamba mheshimiwa atatupeleka kwenye mambo ya ubuyu na udaku na umbea. Naenda kusoma comments za mwisho mwisho. Huyu anaitwa Hagi akasema Hamisa wala usimjibu, anatafuta kukomoa, huenda katumwa, ila pambana, Mungu yuko na wewe Misa, yasikutishe hayo mambo ya kawaida tu, love you, tuko nyuma yako. Huyu anaitwa Deprecious akasema mheshimiwa, naomba kujua na hali ya the chosen one please. Akaweka emoji ya kucheka, pia akakimbia kwamba anaomba kujua pia hali ya Zari the Boss Lady, sio tu Hamisa Mobetto. Ebane, so as you see hali ya Hamisa Mobetto ndo kama hivyo, huenda akawa disappointed as you know, mapenzi bana, mapenzi yana nguvu yake, mapenzi yana nguvu isivyo kawaida. Una lipi la kumshauri Hamisa Mobetto Renao? Dondosha maoni yako hapo chini, maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Pia unajua ugonjwa wa mapenzi ni ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine. Nimekuwa nikisema hii pointi kila itwapo leo. Tena ugonjwa wa mapenzi ni ugonjwa mmoja mbaya sana, cause huwezi ukautibu kwa kunywa dawa. Maumivu yake ni ndani kwa ndani, so unasafa ndani kwa ndani, I mean ndani ya moyo. Na niliwahi kusema kwamba wagonjwa wa mapenzi pia wanapaswa kuwekewa madaraja. Kuna wengine wako ICU au wako mahututi, yani hali yao imefikia au imekuwa mbaya zaidi, na kuna wengine wanaumwa kawaida. Hawa walikuwa wapendi sana, lakini ukipenda sana basi jua ukija ukazinguliwa tu lazima utapelekwa ICU. ICU ya mapenzi, I don't know ni wapi huko. Ebane, so acha maoni yako. Jina langu Naitwa Middlesimba, half man half animal, MIDDLE3DD3 Simba Young oji kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa, namaanisha Instagram, IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakuwa umefanya chamana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.